Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, mamake Paula, ni balozi wa Biko, tunamfahamu tulio wengi. Anakuambia sasa hivi kwamba there is no room for unsupportive friends, family or fake love in 2022, kwamba mimi sasa hivi nasema kwamba hakuna nafasi ya watu ambao hawana msaada tena kwangu, wa kifamilia, wa kifedha, wa kinini nini nini, kwa marafiki wa kijinga kijinga. Nakwambia 2022 mimi naenda kuachana nao kabisa rasmi. Ya, unajua unapo, na siku zote nimetoka kuambia kwamba malengo yako inabidi uyapange kuanzia sasa hivi. Siku ambazo zimebakia leo tarehe 21, zikiwa zimebakia siku 10 mwaka uweze kuisha, basi yapangilie kwamba mwakani kaa tu mwenyewe, kwa sababu binadamu tumepewa upeo mkubwa sana wa kufikiria mazuri. Muombe tu Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, nikifika salama mwaka 2021 naomba nifanye hiki na hiki na hiki, nitafute hata mtaji wa 200,000, nifungue kagoli fulani, nifungue biashara, niwe nauza hiki na hiki na hiki na hiki, nitafute shilingi 50,000 niwe nauza, nitafute shilingi 30,000, nitafute vijana hata wawili niwape, niwe nunua mayai vijijini kule, na natafuta mtu ananunua mayai na afu nawapa vijana naenda kuniuzia mtaani, wanaletea shilingi 5,000 kila siku. Hivyo unajua fanya hivyo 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 hivyo, maisha yatakuwa ni burudani sana. Pangilia vitu vyako vizuri kwa mwaka huu. Mwaka umeshaisha sasa hivi, siku zimebaki siku 10. Pangilia mwakani. Nikipata vijana kwa wananiuzia, wananitembezea mayai, hata vijana watatu kwa nina 200,000, kila mtu akawa analetea shilingi fedha ya shilingi 5,000 5,000 5,000, watu wanne au watatu nitakuwa na 20,000. Kwa mwezi nitakuwa na shilingi ngapi? Nitakuwa na 600,000. Just imagine 600,000, na vijana unawalipa mshahara kama kawaida. Inawezekana kabisa ukipangilia vitu vyako vizuri, mambo yakawa ni burudani. Mwaka umeanza, kwa tuna focus kwenye vitu vizuri zaidi. Kajala anakuambia kwamba yeye hana muda tena na wale watu ambao ni fake friends, hataki tena marafiki ambao ni wapumbavu pumbafu, watu wasiokuwa na msaada, familia, mapenzi ambayo ni fake, ile fake love 2022 haitaki. Our family, watu wasio support familia yake, wasiokuwa na msaada. Yeye anasema kwamba this time watu hawapo katika maisha yake. Hebu tuangalie kwanza video ambazo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, hapo tuone pia watu wanasema nini mwanadada huyu baada ya kupost hizo video. Kama tuangalie hizo video, anaenjoy maisha mwanamke huyu mzuri, mamake Paula anaenjoy kabisa. Wewe kaja sema kwamba kabisa mwanamke mzuri, hatuna muda tena wa kupoteza mwaka 2020, hatuna muda tena wa kupoteza mwaka 2022, yaliyopita imeshapita, sasa tunaanza ukurasa mpya, mwaka 2022 tarehe 1 Januari tunaanza mambo mengine kabisa. Unasema mashallah mashallah mashallah, umependeza. Unasema pendeza sana mama. Unasema kwamba you are correct. You are correct sister. Unasema kwamba kunoga mama kijana. Umenoga sana mama kijana, queen wetu, malkia wetu, umebarikiwa sana. Unasema kwamba tusiosoma tuna comment wapi sasa mama P. Unasema kwamba mambo, unasema pongezi kwako, umevaa vizuri, umependeza. Mwanamke asivyo anajiheshimu sana. Zamani mkiwa mnamtukana mara anakaa uchi uchi sana, lakini yeye gym anaenda kama kawaida na nguo zile anazo, sio kama kazitupa, zipo, sema tu inategemea na mazingira pia. Kwa mfano jana niweza kufurahi sana mastaa wengi, kumbe maisha ambayo anaishi, mafuta shoot manini nini, sometimes wanakuwa watu wanafanya kwa sababu ya mazingira. Jana nimeweza kufurahi sana mastaa wengi walipofika kwenye msiba wa Lulu Diva, msanii mwenzao wa Bongo Movie, wale wa kuimba na watu wengine wote walikuwa wamevaa kimadri sana. Naweza kuona kina Wema, kina Hamisa, Zuchu, nani Hamis, nani Esma, kina Mama Dangote, wengi mastaa walikuwa wamevaa vizuri sana, yani wamejistiri zile, unajua. Lakini zamani wakiposti picha zao wamejiachia mpaka sio kama hivi yuko na wazazi, lakini kwenye misiba wanaenda wamevaa nguo za madri, wanakuwa wako vizuri sana. Nilipenda sana kikweli. Yeah.
Wanasema umependeza sana mama, uko vizuri. Wanasema kwamba kipenzi, tunakupenda sana my sister. Wanasema asante kwa kufundisha kuwa kimya. Umependeza sana kipenzi changu. Naona sasa hivi umeacha mambo mengi, umeamua kufanya maisha yako mengine tu. Wanasema kwamba nice one mama Africa. Wanasema kwamba follow me kwa furniture kali aina ziwe za majumbani ama maofisini, wasiliana nasi. Wanasema kwamba you're looking so marvelous. You are good. Wewe ni mrembo mwanamke. Wanasema mdogo wangu, nimependa hako kanguo kako jamani, nitakapataje? Wanasema napenda unavyotaka uwe kama ulivyo na mavazi yako mazuri. Shikamoo. Wanasema kwamba ukivaa hivyo unapendeza sana mwanamke. Wanasema kabisa 2022 no fake details. 2022 hatuna marafiki tena wa kijinga kijinga, tunawapush, tunaendelea na maisha yetu mengine. Marafiki wale wasiokuwa na misaada tunawaacha 2022, hatutaki tena kwenda nayo 2023. Mwenyezi Mungu akitubariki. Mwaka huu tunawaacha huku 2021 marafiki fake, na tunachukua marafiki wale OG. Kwa hiyo hata kwenye simu unaona kama huyu hapa namba hazina msaada kwangu, unapunguza tu, unapunguza, unapunguza, unapunguza mpaka baki wale watu ambao ni wa muhimu. Wasema yes, hawa ndio watu pekee ambao nikiwapigia simu nina shida na shida shilingi 10,000 wananitumia. Wanasema saa, uko vizuri sana dada. Wanasema kama napendaga swaga zako dada, wewe uko vizuri sana. Wanasema kama mrembo wetu, Mama Paula Kajala. Wanasema wow, beautiful and very beautiful. Wanasema kwamba shogangu umenoga hatari, hujui kuvaa wewe. Wanasema kwamba haukoseagi madam. Wanasema ningekuwa karibu ningekuomba utamu. Jamani. Utamu utamu alionipa hamu mpaka nikakumpa peremende nikushiki haram. Sasa mke wa tembo ndo wewe tu, hata aoe wazungu wangapi, lakini chaguo lako, chaguo la sisi Konde Gang ni wewe, hakuna mpinzani. Wanasema we bibi bana unaita miaka 100, okay? Kwamba we bibi unaita miaka 100, siku zote wewe ni mrembo na mzuri. Wanasema una lolote wewe, umeumiza sana. Umeumiza sana kaketu Konde Gang, Konde Boy, Harmonize mjeshi. Wanasema kwamba mashallah, nice one. Wanasema kwamba kiboko mwache vijana sasa, wakina Mobeto wenyewe muda wenu umeshaisha. Wanasema ulivyokuwa na mapenzi na Konde Boy, kila siku ulikuwa una post, sasa hivi mwezi mara moja, tunajua hela ya bando hauna, unateseka sana. Wanasema yes baby. Wanasema kwamba I love you. Wanasema kwamba umeupiga mwingi sana dada. Wanasema kwamba limama, wanasema kwamba limama na kauchuchi. Wanasema Merry Christmas mrembo wetu, tunakupenda Kajala. Wanasema kwa hiyo hapo ndo ukavaa. Kwa hiyo hapo ndo umevaa au? Wanasema kwamba beautiful nyinyi. Wanasema kwamba da, hiyo ni laana shoga na mkwe kabisa, alafu paja okay. Kwamba una mkwe kabisa alafu nakaa paja nje nje kweli? Hiyo ni laana, ni laana. Naomba uikemee iweze kutoka. Wanasema Kajala wewe ni mzuri lakini unajijua eh? Kajala wewe ni mzuri sana, unajijua eh? Ni mrembo sana, unajielewa eh? Mambo ni mazuri sana kwa upande wako, tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment section, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comment pia tuweze kuwa wanafamilia.